Kitu. Sisi watu wa maskani si watu wa maana. Bwana, kuna mama juzi kaja hapa, oh Makame nita ukanitengezee TV yangu. Nikaanza kuchukua waya wa sauti, waya wa mtu kwanza onekane, waya kukaa. Mwisho wa siku nikamwambia mama TV tayari hapa.
Wajua ufundi mwingine si lazima usomee bwana. Ni wa kujiongeza tu, maana waweza muta mtu akutengezee jambo lo nusu saa kanjika juu ya dari hivi. Takishukaji kupua hivi mavumbi, kwambia mpake yangu. Siku zishapita.
Wahuni.
Na
Yeah.
Hamjambo?
Ah, tukupoa.
Hatujambo. Jukwaa matishe maguu mabovu.
Niambie baba.
Safi baba.
Haya, vipi ule babuyo hajafa tu sasa tukarisivia tukishuka?
Hajafa he.
Basi tamwombea dua ya malenga.
Lakini naona hilo kama litakuwa dua lako.
Au jamaa bwana huyo. Kama unapata chuo kijijini, alafu wanafunzi wanasoma soma mbele kuna maskani ya wahuni, unamweka anakuwa mlinzi wa chuo.
Basi siku moja na mie nikaja pata hiyo issue. Nikaenda pale.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam.
Vipi hali zenu?
Alhamdulillah.
Nzuri.
Amina, alhamdulillahi. Tumuombe Mwenyezi Mungu azidi kutupa kheri kwenye mambo yetu.
Amin.
Basi haya, inshallah tutaonana halafu tukijaliwa.
Sawa na tupo hapa inshallah. Tupo.
Unaona eh? Nakwambia na mie juzi hapata issue nikafanye kazi. Bwana we, nusu saa nzima nakwenda egemea ule nini ule kule juu mforumali sijui nini. Kushuka mwambia mama mpaka yangu. Mai natengezani?
Hujatengeza.
Ulikuwa nkocho duka nkatiza pale. Ni ujanja tu. Bwana ule jamaa kantufanya vibaya kweli kweli safari hii.
Kakufanya vipi Dongo?
Maana haiwezekani kwamba siye shughuli tunazotegemea hapa mtaani tule tunenepe kwa siku ile ile ni za ule jamaa.
Kweli.
Lakini hebu angalia safari hii. Kankwenda pima nyama kilo 8 pale buchani.
Kilo 8.
Yule siye ngwa kutafuta ule mchele mrefu ule, alafu akachinja na dume nzima seduka la duka nenepa. Lakini kanitufanyia makusudi na alichokifanya sasa ni udhalilishaji ule.
Kweli. Sasa Dongo wewe usichokijua, ile harusi imefanyika wapi?
Kianga
Wale umeliwa Mwera.
Mwera.
Watu wamekulali Mwera kwa kukimbia wewe, wamekukimbia baba, unakula. Wewe unatongi kama tufali. Yeah.
Kaya ule nilokula mie kutoka wapi?
Unatoka wapi? Ah, ile kama rambi rambi tu aliwa matanga ulokula wewe ule. Si tumeenda zetu Mwera tumekula huko.
Basi kwa safari hii mimi sisamehe kwa sababu kamfanya makusudi. Fanya kipuuzi tu.
Ah, wahuni.
Yo yo yo.
Yo.
Mpo?
Tupo baba.
Tupo mwamba vipi?
Ah, napita mie.
Haya.
Sawa bwana Pita. Si ndo wahuni tulopanda chati mjini hapa. Wahuni wa mwanzo kutoa magogo kumiliki makalbi.
Basi kwa kusema kweli Makame mie safari hii naudhika kweli kweli.
Ana kuona.
Enda pima nyama kianga kilo 8 tena na mfupa mumo.
Sasa
Wajua zile shughuli hasa kweli. Tukialikwa sie tukisema tusende twabeba dhima kwa sababu chakula kiapikwa kwa ajili yetu. Na mimi ndo maana nafanya jitihada zote hakikisha kwamba natembelea moja baada ya nyingine.
Basi walikupiga chenga. Mimi nilialikwa kama alwatan. Manake niliambiwa kule kula cha Dongo na cha kwako wewe. Sijakwambia.
Omba hapo usijakutana na kundi la watoto wa Sebu Chomo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Tumuombe Mwenyezi Mungu atusamehe makosa yetu na ayafanye mabaya yetu kuwa mema.
Amin, amin.
Basi insha Allah tutaonana muda mwingine tukijaliwa.
Sawa inshallah. Haya. Dongo, kwani wewe na Mawa samna ugomvi gani ndugu yangu?
Tulikuwa hatuna ugomvi wa aina yoyote, lakini kuanzia hivi sasa kashauanzisha. Kwa sababu haiwezekani kwamba mtu huyo huyo mmoja apita njia hii, si atunka kitako hiki hiki, atusalimia kila kitu pa mikono.
Lakini si anatoa salamu, salamu ni wajibu na hii ni maskani yenye heshima bwana.
Salamu vipi? Si bure. Tena mwambie aendelee hivyo hivyo. Mimi natega tu. Na kama masharti hayo kampewa huko chawini, mie kanikosa. Kwa sababu hivi unavyoniona Makame mie sifungiwa kamba za ndifu.
Haya, umefungua kamba ya nini?
Mimi nafungwa na sildi. Hata uje na nyundo ya aina gani, labda uwe na tindo, ela yule hanayo.
Mama.
Waniona hivi?
Subiri nikujaribu kwa jiwe. Sasa kwa hiyo nataka uniambie humi?
Miese oshe wantotope. Ule mtu apanga nole ule wangalie kusawa na maji yale. Mie kuna siku nanyweshwa yote yale.
Lakini baba yule si mchawi, wachawi sasa hivi wamiliki maprado, atembee kwa mguu kama vile.
Hawa miligoma Prada wao washiriki na wachawi ndio hawa waokosi. Hawa ndio waokosi. Watu ashiriki apate majambo makubwa kama hivyo, lakini kama hawa washenzi hawa.
Ah, basi hata kuroga wewe sio mie.
Mimi hanipati. Na kila siku takuja mjajiwe moja tu ule.
Watakupata wewe, mimi hawezi kunipata, mimi nimeshoa mtende. Maji ya tende yale, kokwa zinamiminwa.
Basi wewe urahisi.
Nilipomalizwa hapo nikapigwa na zege.
Urahisi.
Siku 7 nimepigwa zege.
Ndugu yangu, kama kuna oshewa ntende wewe urahisi kuliwa. Yule simba hapo. Hasani Bamba.
Ndio.
Ah, kilichomuharibia ni ule ubazazi. Maana alikuwa hatulii. Mara acheze Ukombozi Kiuyu, mara acheze Ukombozi Kambini, acheze Mamba United, mwisho mwisho kankwenda jiunga na Kangaro ya Mangweni.
Sasa Dongo, hilo ndo tatizo la wachezaji wa kwetu. Wanakuja vizuri vo, lakini wanaharibikia ukubwani, sijui hata tatizo nini.
Hasani Bamba mimi nakwambia akili hazimo. Haya, saizi nafasi yenchukuliwa ni Omari Kipura.
Sasa Dongo, vipi kwanza kuhusu ile timu aliyokuwa anatakiwa?
Ana wale mababaishaji tu hawataki jambo ule. Yule yuwadaka kwa kusema kweli, lakini ndio hivyo. Basi kunkiona kile kiumbe. Kiumbe chatukana kile. Nayo matusi heanza ukubwani. Tangu ni ndigi yuwatukana. Mpaka sasa hivi kashakuwa maarufu. Maana ukifungua tu mtandao waona matusie. Na yuwachezea pesa siku hizi yule.
Yule hachezei pesa, achezea moto. Maana sie tutakiwa tuchekeshe na tufurahishe watu kwa yale mambo yampendezeshayo Mwenyezi Mungu. Na hapo tutakuwa katika fungu la ujira la watu wema kaka.
Lakini si rahisi sana hapo. Haya.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Mbona upiga kelele? Nikakufikisha hakuwa kabisa.
Dongo, salamu kwa kusalimia pia.
Salamu. Lile nchawi lile usilione vile. Yaani hakuna takitako kimoja ninachokaa asipite na kunisalimia kila kinipa mkono ule. Yule mwokozi kantuma, lakini nishasema kwamba hanipati. Na mimi laiti ningemiliki gobore mie. Yule asingechukua hatua mbili ule ningemfyatua. Mbili. Mshenzi kweli kweli yule.
Assalamu alaikum.
Sasa kazi yaendelea. Oa, haya. Hatuna tena bidhaa. Hakinanguta kitu gani huyu? Maana tokea yuwakera watu sasa asema na milango. Isi hali nao. Aka. E jamani we. Ama kweli pumbavu likipumba pumba na, lakini kwa njia aliyoingia umeshe bumfuata. Ishi hali nzuri. Na tena ngoja hapa hapana wenzangu hapa tukansomea huyu kamwe angalie chelewa kurudi. Ngoja nitafute. Apeseheka huyo.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi hali bwana?
Alhamdulillah, salama sana.
Habari za siku sheikh? Upo hatuonani bwana.
Tupo.
Inshallah bwana, Allah ataleta kheri.
Amina inshallah.
Inshallah kila la kheri.
Inshallah.
Hello. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Assalamu alaikum.
Swala lako shekh wangu bwana lile nimelisikiliza, lakini kwa kweli sasa hivi watoto wetu wana mitihani. Kwa hiyo tujitahidi sana kuwahimiza watoto wasome Qur'ani. Watoto wameshika kwenda matuition. Kuna mitihani ya darasa la 4, darasa la 7. Kwa hiyo watoto hawataki tena madrasa. Kwa hiyo tujitahidini jamani kuwahimiza watoto wetu inshallah waweze kuisoma dini yetu.
Inshallah, inshallah, maasalam.
Samahani kakaangu kama nitakukwaza, lakini nataka nikupe tahadhari ya kitu kimoja tu.
Tahadhari gani Sheikh wangu bwana?
Huyu jamaa aliyepita hapa akakusalimia huyu, akili si nzuri. Kwa hiyo yapaswa uchukue tahadhari na mapema.
Sasa si nzuri kwa sababu gani? Wakati hapa kapita tumesalimiana vizuri, wala sijamuona na tatizo lolote Sheikh.
Aja, hiyo ndiyo amalie tu nja yule alionayo. Lazima akimwona mtu ankere, hajui mtu huyu vipi, kankana nani, iwe amjua hanjui, ili mradi tu yeye ni mtihani. Sasa hivi hapa mnapita sema na milango hapa pekee, hapana mtu. Haya, hizo ni akili hizo.
Naomba unisikilize kwa makini Sheikh wangu. Salamu siyo jambo la kulidharau. Assalamu alaikum humuingiza Muislamu peponi. Assalamu alaikum humtoa Muislamu katika moto wa Jahannam. Assalamu alaikum hujenga umoja miongoni mwetu. Assalamu alaikum hujenga mapenzi baina yetu. Assalamu alaikum humfutia Muislamu madhambi yake. Vile vile assalamu alaikum huondoa chuki miongoni mwetu. Kwa hivyo tunatakikana tunapoonana tusalimiane. Vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, fa idha dakhaltum buyutan, mtakapoingia katika nyumba miongoni mwa nyumba zenu, fasalimu ala anfusikum, basi mnatakikana musalimiane nyinyi wenyewe. Fasalimu ala anfusikum tahiyatan min indillah, kwa maamkizi ambayo yanatoka kwa Mwenyezi Mungu. Na maamkizi haya ni hii ambayo tunaidharau, assalamu alaikum, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyibatan, salamu ambayo yenye baraka na vile vile salamu ambayo nzuri kabisa. Hii ndio salamu ambayo tunatakikana tusalimiane, Sheikh wangu bwana. Salamu ni maamkizi ambayo alianzisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na akamfundisha Adam kwa kumwambia, nenda kawape salamu malaika na usikilize watakachokujibu. Na hayo ndio maamkizi ambayo yatakuwa kwa watoto wako na kizazi chako mpaka kitakaposimama kiyama. Na Muislamu yoyote ambaye anataka kuingia peponi kwa amani, basi namtolee salamu Muislamu mwenzake. Na wallahi Waislamu tungelijua faida na umuhimu wa salamu, asingeli thubutu mtu yoyote yule kumpita Muislamu mwenzake bila ya kumpa salamu.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.